E bwana, ukiona mitandao ya kijamii basi imepoa, basi kuna sababu kubwa sana, lakini moja kati ya hiyo sababu ambayo this time around bwana ilikuwepo imesababisha basi imeweza kusoviwa, basi ni baada tu ya Mange Kimambi kuweza kufungiwa akaunti zake, ikiwepo akaunti ya Instagram ambayo huko bwana amekuwa akitoa maudhui mbalimbali na create content kuhusiana na lifestyle ya asilimia kubwa sana ya wasanii, lakini pia wanasiasa na watu tofauti tofauti, na content zake sana zimebase katika mazingira ambayo yanakuwa ni negative sana na amekuwa akipokelewa vibaya sana na watu wengi, lakini pia wengine wamekuwa wakipokea vizuri ili kuweza kujua kwamba dark side ya macelebrity wakubwa ikoje, kwa sababu ni vitu vingi sana vimekuwa vikifanyika, lakini pia vimekuwa vikifanyika nyuma ya pazia. So watu wengi wanataka wajue ile reality ya maisha ya macelebrity wao ambayo wanakuwa wanaishi, sio kila siku wanakuwa wanaonyeshwa mazingira tu ambayo ni chanya, kwamba wanafurahi, wanaenjoy, wana maisha mazuri na vitu kama hivyo, lakini kumbe kuna lifestyle nyingine ambayo iko behind the scene ambayo watu wengi hawaijui. So Mange Kimambi amekuwa akiplay hiyo part ya kuweza kutoa hizo secret code na kuweza kuziweka wazi. So baada tu ya akaunti zake kuweza kufungwa bwana, amekuja na option nyingine na akaunti yake nyingine ambayo hiyo bwana ameendelea kuwasha nayo moto na kwa siku juzi aliweza kuachia connection ambayo inahusiana na Diamond Platnumz na Zuchu, na mwisho siku watu wengi sana wameweza kuiview na kuweza kuona kwamba nini ambacho kimeweza kutokea, kutokana na kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vina capture attention kubwa sana basi ni uwepo wa kitu kama hicho, kwa sababu hawa ni watu ambao ni macelebrity wakubwa zaidi, lakini pia wako na fan base ambayo ni kubwa sana, lakini pia watu ambao wako nyuma yao ni watu wakubwa sana. So obvious basi ni mtu ambaye Mange Kimambi akipata detail kuhusiana na wale watu, kuhusiana na connection na vitu kama hivyo, basi anaweza kupiga michuzi mingi au kupiga pesa nyingi sana na kutengeneza maokoto ambayo of course yataendelea kumfanya kuwa moja kati ya watu ambao wanakuwa wanatengeneza maokoto mengi kupitia masuala ya internet, kwa sababu hapo watu watahitaji kujua details kuhusiana na Diamond Platnumz na Zuchu kwa namna moja au nyingine. So obvious wakihitaji kujua lazima waende katika Mange Kimambi hapo ili kuweza kupata hizo details na vitu kama hivyo. So baada ya Mange Kimambi kuweza kurelease mambo mengi sana ambayo haya of course yameweza kucapture attention ya watu kuanzia tu Ramadhani ilipoisha na vitu kama hivyo, so ameweza kuachia bonge la video ambayo ikiwaonyesha Diamond Platnumz ikiwepo na Zuchu wapo katika eneo la faragha kidogo, na mwisho wa siku kuzua mjadala mkubwa sana, na pia Zuchu mhusika mwenyewe alipoiona bwana, imeweza kumfanya pia kuweza kutoa machozi, kwa sababu hakutarajia kwamba Mange Kimambi anaweza kufanya kitu kama hichi kwa wakati kama huu ambao soko linakuwa limechanganya kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So bwana, baada ya Mange Kimambi kuweza kurelease connection, lakini pia na maelezo mazito sana ambayo yameconsist katika hiyo video kuhusiana na Diamond Platnumz na Zuchu na kufunguka pia baadhi ya siri nyingi sana ambazo watu wengi wamekuwa hawazijui behind the scenes za hawa watu, kwa sababu watu wamekuwa wakiona tu wakiwa na excel wanazidi kufanya vizuri, lakini pia kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea nyuma ya pazia kama binadamu na wamekuwa wakiyafanya. So obvious hao mambo bwana, jamii kubwa sana ya watu inahitaji kuweza kujua kwamba kumbe hawa pia wanafanya vitu kama hivi. So Mange Kimambi ameweza ku find out details inside the room, lakini pia na kuzileta nje na watu kuweza kuziona na kuweza kuona kwamba kumbe kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikifanywa na macelebrity ambao tumekuwa tukiwafanya kuwa kama ni mila na kuweza ku appreciate kile kitu ambacho wamekuwa wanakifanya. So obvious bwana, hizi details zimeweza kumuumiza sana Zuchu na kuweza kumtoa machozi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo kwake havijawahi kutokea since ambapo ameanza career yake ya music, lakini amekuja kukutana navyo this time around, ambako soko pia la mziki linakuwa limechanganya kwa namna moja au nyingine, lakini pia watu wengi, maartist wengi wanakuwa na dropouts song this time around, kwa sababu tuko kwenye break this time around kuanzia mwezi huu, basi wanamuziki wengi wanakuwa na release ngoma zao na kwenda haraka kabisa na soko. So kila hits ambayo inakuwa na dropouts inakuwa ina impact kubwa sana katika game, so inakuhitaji pia hata artist uwepo active kwa namna moja au nyingine, ili uweze kuendana na ile speed ambayo ipo, kwa sababu tunaona sasa hivi artist wengi wameshaachia ngoma, tunaona ngoma ambazo zinaendelea kufanya vizuri, zimekuwa ni hits na vitu kama hivyo. So obvious basi artist hutakiwa kuwa katika hali ambayo inakuwa ni bad sana katika mindset yako, sababu unaweza ukapishana muda target kutoa nyimbo ukashindwa kutoa nyimbo kwa wakati huo, na mwisho siku ukafail katika system au katika mfumo, ukashindwa ku excel na ku drop out ngoma ambayo inaweza ikaenda kwa namna moja au nyingine. So Zuchu yupo katika mazingira ambayo ni magumu kwa mazingira haya ambayo yupo, lakini pia ameendelea kumpa somo sometimes. Lakini kwa Diamond Platnumz imekuwa ni kitu ambacho ni cha kawaida kwake, kwa sababu ameface vitu ambavyo ni vya tofauti zaidi ya hivi, lakini pia vikubwa zaidi ya hivi, kwa sababu ni mtu ambaye yuko na business kubwa sana ambazo anazihandle. So obvious huwa zinampa stress, lakini pia sometimes zinampa furaha na vitu kama hivyo, lakini pia yuko na vitu vingi ambavyo amekuwa akikutana navyo kwa sababu ya numbers kubwa, lakini pia na fan base ambayo ni kubwa sana ambayo yuko nayo. So obvious kwamba vitu vyote vile ambavyo anakuwa anakumbana navyo basi vinaendelea kumfanya kuwa strong siku hadi siku. So pindi ambapo alikutana na kitu kama hichi ambacho Mange Kimambi ameweza kukidrop out na kumzungumzia mazito zaidi ambayo yamekuwa katika negative way kwake, hajaweza kumwathiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwake amekutana na vitu vikubwa zaidi ya hivi kwa namna moja au nyingine. So hichi anaona ni kama vile challenge ambayo ni ndogo inaendelea kumboost na kumpandisha juu, lakini pia imekuwa ina positive impact na negative impact. Positive impact yake imekuwa bwana ni inamfanya pia endelee kuwa mdomoni kwa watu, kwa sababu pindi ambapo anaendelea kutajwa Diamond Platnumz, basi watu wanaendelea kujua kwamba yuko active, lakini negative impact, basi kuna baadhi ya watu wanakuwa na waluzi, kwa sababu watu wengi sometimes hawapendi vitu kama hivi ambavyo vinakuwa vinahusiana na masuala ya connection na vitu kama hivyo, sababu wanaamini yule ni brand na anajielewa na vitu kama hivyo, kwa sababu hatakiwi kufanya vitu ambavyo vinakuwa sio positive katika jamii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So Mange Kimambi bwana ameweza kutoa promise ambayo ni kubwa sana ya kwamba this time around hawezi akamwacha mtu salama, kutokana na kwamba hawa wote basi wameweza kuhusika kuweza kuchangia yeye kuweza kufungiwa akaunti zake, lakini pia kuweza kuwekwa mashakani, kutaka kuuawa na vitu kama hivyo. So anaamini watu, idadi kubwa ya watu ambao wako Tanzania hasa ma celebrity wameweza kuungana kutaka kumfanyia vitu kama hivyo. So na yeye atatumia muda wao na atatumia content zake ambazo ana create kutoka kwa wao na kuweza kupiga michuzi mingi sana for this time around, lakini pia ana uhakika kwenda kuishi kwa sababu ya sheria ambazo zipo katika nchi ambayo yupo ya Marekani. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.